Nimemuona anajiita nabii kiboko ya wachawi. Nimemuona anajiita nabii kiboko ya wachawi, ajenti wa shetani, wakala wa kuzimu, ambaye bila shaka ndiye sasa ambaye kashaingia Tanzania. Sasa mahubiri yake nimeyasikia vizuri mno, nimeyasikia vizuri. Mada kubwa anayoziongelea ni kwamba yeye kuhubiri utakatifu ni kitu kigumu, lakini pia anaruhusu aina yoyote ya watu ambao watakuja kanisani na ataweza kukemea uovu wa aina yoyote, atakuwa amefocus kwenye upande wa matoleo. Jambo la kwanza ifahamike, hiyo ni kufuru moja wapo, kwa sababu paka anaongea hayo, hata yeye mwenyewe pia hajadhamiria kubadilika, na huenda akawa na tabia nyingi mbaya ambazo anazifanya, ambazo kila mwanadamu anajua ambazo anazifanya. Sasa mimi niongee tu hapa katika upendo wa dhati kabisa kwamba unavyokuwa umechagua maisha pengine ya kutaka upande wa Mungu, ni vyema pia huo umehesabu gharama, kwa sababu Biblia katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila atajia jina la Bwana na uache uovu. Kitendo cha kusimama kwenye upande wa media na mitandao mbalimbali na kuweza kutuma mahubiri aina kama hii ni ishara ya kwamba mtu huyu hana sifa za kuwa kiongozi wa kuongoza watu na hasa ambao wanakusudia kwenda mbinguni. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa kwamba hana sifa hizo, kwa sababu kwa mazungumzo yake ambayo nimeyasikiliza katika klipu yake na ukisoma mstari huu ni wazi hata yeye ya kwamba pia kaingia pale tu kwa ajili ya kitu fulani afanikishe, aidha kwa ajili ya kuweza kupata manufaa kwa upande wake, lakini hana mpango wa kutengeneza watu waishi maisha ya haki. Sasa inasema kwamba kila alitaja jina la Bwana sharti aache uovu. Hii ni sifa ya kwanza ya mtu kuwa mhubiri ama kuwa kiongozi ambaye utasimamia watu, kwamba sharti la kwanza, yeyote ambaye utasimama kuongoza watu, kwamba unachunga kundi, sharti uache uovu, sharti uache dhambi. Ndipo ambapo sasa utakapokuwa unafundisha wanao ama watu ambao umewalea, mambo mengi wao wanajifunza kupitia matendo yako. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo mtu amejipambanua ya kwamba hicho kitu akiishi kabisa. Lakini pia katika mazungumzo akasema kwamba yeye hawezi akazuia watu wenye mchepuko kwa sababu hao pia ndio wanaomletea sadaka, ndio wanaomletea sadaka. Kwa hiyo hawezi akataza kwa sababu matoleo anatoa huku kwa watu ambao wanaongwa ama wanafanya uhalifu wote wanaomletea sadaka. Kitabu cha Mithali 15 mstari wa 8 nasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha, ni furaha yake. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo mbele za Bwana. Hicho ni kipimo tosha kwamba mtu huyu hajadhamiria kuishi Biblia, hajadhamiria kuishi maisha yake, hajadhamiria kuongoza watu ambao wataishi katika misingi ya kimungu, kwa sababu kwa ujasiri wa kusema kwenye media na kuzungumza kwamba yeye hataweza kukemea uovu wa aina yoyote, hataweza kumzuia mtu aliye na mchepuko, yeye anachoangalia tu ya kwamba mletee pesa aweze kula. Ni wazi ya kwamba mtu mmoja kusudia kwenda mbinguni na hana ajenda kwenda mbinguni. Sasa mimi niseme tu ya kwamba ujasiri wake, lakini pia na kiburi na jeuri ambayo ameweza kujipambanua, sasa tumeuona. Tumuonye tu kwa jina la Mungu ya kwamba maisha hayo ambayo mamako yachagua, atambue ya kwamba hata kama atapata sifa za muda kitambo, hata kama atasifiwa ama atapata ni kama yeye pengine anataka pengine Aweze kuchuma pesa fulani. Lakini vyema ifahamike ya kwamba hakuna jambo utakalolifanya lina hesabu yake. Kwa maisha aliyojipambanua haya, ni wazi huyu mtu hana ajenda kupeleka watu mbinguni, lakini pia hata yeye pia ni movu mwanzo mpaka mwisho. Huenda hata maisha yake mwenyewe hana taarifa nzuri za maisha yake, yako mambo mengi maovu ambayo anashiriki. Sasa nabii kiboko ya wachawi, mimi nimwambie tu ya kwamba aache kutumia Biblia kupotosha watu kiwango hicho. Aache kabisa, aache kutumia Biblia kupotosha kiwango hicho. Hauwezi ukasimama kinyume na neno la Mungu na hasa ukasimama tena ukafundisha waziwazi ukabaki salama daima maisha yako. Hata kama ni kweli kwa sasa hivi ni kama utakuwa umefaulu, pengine hamna uharibifu wote ambao umekutokea, lakini vyema utambue ya kwamba Biblia ina uvuvio wa Mungu mwenyewe. Sasa kitendo cha kusimama ukapotosha neno la Mungu kwa msingi wako ama kwa ajili ya maslahi yako, ni wazi ya kwamba laana hazitaweza kuepuka juu ya maisha yako, hazitaweza kuja kukuepuka usipoweza kubadilika. Wewe nabii kiboko ya wachawi, na kuonya kwa jina la Yesu na kwa upendo mkubwa ya kwa mambo yote ambayo umeyafanya, ni vyema kama hujajua kazi ya utumishi usiweze kudandia gari likiwa linasafiri, ama usiweze kurukia ngazi ambayo haujajua fomu, lakini pia na misingi yake. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kunufaisha pengine tumbo lako na kuweka vizuri maisha yako, pengine mimi ni kuonya ya kwamba uwe mwanzo na mwisho wako. Lakini ukiendelea hadi unazungumza maneno hayo, umeshalaniwa wewe. Ni wazi ya kwamba unatambulisha kuzimu, unatambulisha kuzimu, lakini usalama wako ni mdogo. Katika yote uliyoyanena, usalama wako ni mdogo. Mungu alipenda usimamia watu, kuwafundisha waache njia mbaya, waache matendo mabaya. Ndio sifa ya kuwa mtu kiongozi ama kuwa mchungaji. Usimamie watu waache misingi mibaya, waache tabia mbaya, waache matendo mabaya. Lakini kitendo cha kufungua dhehebu hilo na kuweza kujipambanua kwamba utakemea uovu, aje mtu amevaa vyovyote vile au ana mchepuko, huwezi kumkemea. Ni wazi ya kwamba hauna wazo la kufundisha ama kulea kanisa ambalo litamfikia Mungu. Sasa washirika mliomo humu, mimi niwaambie tu ya kwamba mnapoteza wakati na muda wenu. Ni vyema tu ungefanya dhambi kabisa ikajulikana kuliko kuishi kwenye mtu muovu kiwango hicho ambaye anajipambanua wazi yeye ni wakala wa shetani, na kabisa maneno anayoongea yote yanamwakilisha shetani, hana ajenda yote ya kutaka kumpeleka mtu mbinguni. Sasa ujasiri ulionao na namna ambayo mama kujipambanua, wewe tambua ni wakala wa shetani kwa maisha yote unayoyaishi. Ikiwa hautaweza kubadilika, ni vyema ukaishi tu maisha ya shetani moja kwa moja kuliko kutumia Biblia kujiweka kwenye chini ama ya kivuli cha neno la Mungu, nawe ukiwa unasema kama mtumishi wa Mungu kupotosha neno la Mungu. Sasa nikwambie tu nabii kiboko ya wachawi, na sijajua mamlaka ya kwamba ujasiri mpaka anaongea mtu huyu anautoa wapi kiwango hicho. Nitegemea kwamba hao ameshachukuliwa hatua, kwa sababu hawa ndio wanaopotosha Biblia na ndio wanaoharibu watu ambao wanafanya ibada, wanajiita kwamba wameokoka. Kitendo cha mtu kusimama akiwa na ujasiri huu ni wazi ya kwamba pengine ana jambo ama ana ajenda kuweza kuharibu watu wa Mungu. Sasa ewe shetani, nabii kiboko ya wachawi, ni kuonye kwa jina la Yesu, tabia hiyo iache kabisa. Ikiwa utakuwa umeshindwa kuhubiri neno la Mungu lilivyo, ni bora ufunge dhehebu ukalima ukafanya kazi nyingine kuliko kutumia Biblia kupotosha neno la Mungu, na kuhakikishia hautaweza kuja kuwa salama katika maisha yako. Chezea vyote, chezea vyote, usichezee Biblia. Ukichezea Biblia utakuwa umemwatachi, utakuwa umemgusa Mungu moja kwa moja kuliko kutumia neno la Mungu kupotosha watu, ukijipambanua kwamba wewe unahubiri hivi na huko ukiwa na aibu misingi, lakini pia na mfumo wa Biblia jinsi ulivyotaka. Leo sitakuwa na mengi, nikuonye kwa hilo. Kama umeshindwa kazi ya utumishi, funga kanisa ukaishi maisha mengine kuliko kutumia Biblia kupotosha neno la Mungu. Hii ni sauti ya mtu ya Mungu duniani ambayo inatengeneza mapito ya Bwana na kila palipoharibika paweze kuwekwa sawa. Amen.